Lakini niwaambie ni ukweli, tusibweteke. Hizi fedha Mheshimiwa Rais anapozileta, kama sisi hatutazitumia vizuri na hatutazieleza kwa wananchi kwamba mambo haya yanafanywa na serikali yetu ya CCM, uchaguzi wa 2025 utakuwa mgumu kwetu. Kazi ya rais amekwisha kuifanya, anamwaga fedha. Jukumu letu sisi ni kuzisimamia hizi hela na kuzielezea kwa wananchi kwamba haya ndio matunda ya serikali yetu ya CCM. Na tusipoweza kufanya hivyo, uchaguzi wa 2025 utakuwa mgumu. 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na hapa Mlowo tuna wenyeviti wa vitongoji 24. Mimi ningependa wenyeviti wote wa vitongoji 24 warudi, lakini kama mnavyojua kata yetu ya Mlowo ndio kitovu cha upinzani. Teke wala tusilale, tuendelee kuchapa kazi, na chama mna wajibu wa kuhakikisha sisi tunaotekeleza ilani hatulali. Kama mbunge anakosea, unamwambia, mnamuita kwenye chama. Kama mwenyekiti wa kitongoji mnaona analala, mnamuita kwenye chama. Kama diwani hafanyi kazi yake sasa, mnamuita kwenye chama, mnaambia bwana, unatuangusha, mnakiweka rehani chama chetu. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya chama. Tuendelee kugangamana kutatua hizi kero za wananchi kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema haya. Hii kata ya Mlowo ndio inayoamua nani awe mbunge wa jimbo la Mbozi kwenye uchaguzi mkubwa. Kwa kama tunapoteza Mlowo, tuna riski. Kama kuna tofauti zozote ziondoke, tujenge umoja. Tujenge umoja ambao utakivusha hiki chama kwenye uchaguzi wa mwaka 2025.